Kuna vita vingine usishirikishe watu, vipigane mwenyewe. Kuna vita vingine usishirikishe watu. Sio kila mtu ana kifua cha kupigana vita vyako. Vipigane mwenyewe, ukivimaliza wape asali ya ushindi wale. Samson alipomaliza vita akakutana na wazazi wake kabisa, amerarua simba. Simba amekufa. Biblia inasema alimrarua kama mwanambuzi. Simba amekufa. Hakwenda ambia wazazi wake, mimi nina nguvu wazazi, nimeua simba. Mtoto siku zote nguvu zake kwa wazazi hazipo. Never. Hatofanye kitu gani mbele ya mzazi wako, kubali kuendelea kubaki nani? Mtoto. Alimaliza kuua simba, hakumwambia baba yake kwamba na mama, baba nimeua simba, tulikuwa hatarini, simba alitaka kutuua sote, nimeua. No, alinyamaza kimya. Wacha dunia iseme kwamba mtoto wa fulani ana nguvu, baba yako asiseme. Utakapoona baba yako anasema mwanangu ana nguvu, jua nguvu zako zimekamilika hata mbele za Mungu. Samson baada ya kuwa simba, waliendelea na safari, na walipoanza kurudi, hiyo simba ambayo ilitaka kumuua Samson, the same same lion that was trying to kill the guy, the same same lion produced honey. Hiyo hiyo simba ilitaka kumuua Samson na wazazi wake. Hiyo hiyo simba hiyo hiyo hiyo. Walienda huko Timna, wakaongea na familia ya msichana, wakamaliza kikao, wakamaliza mazungumzo yote, kila kitu. Sasa sikia, hiyo hiyo simba iliyotaka kuua Samson na wazazi wake, walipokuwa njiani wakiwa narudi sasa, hiyo hiyo simba iliyotaka kuua, mzoga wa huyo simba, walipofika pale wakakuta nyuki wengi wamezunguka huo mzoga, na hao nyuki wamezalisha asali kupitia mzoga wa nyuki. Ina maana kwamba simba yeyote anayekupiganisha leo atageuzwa mzoga na atakuzalia asali.